Na tunasukuma maziwa isiende chini ya shilingi 50, itoke 50 ikielekea mbele. Juu ya hayo, rais pia amesukuma kiwanda ya ngozi. Tumekuwa kama wafugaji, ngozi zetu tunatupa, na hiyo ni mali mingi sana. Hivi karibuni tumeweka pesa ya kiganda ya kutengeneza leather, viatu na kila kitu kutoka ngozi ya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo hiyo ni mambo ingine ambaye itamsaidia. Hapa watu ya Kilgoris pia nyinyi ni watu ya kulima. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000. Rais ameng'ang'ana sasa ni 2,500. Mtumie bolea ndio muweze kuongeza mazao. Juu ya hayo tuko na miwa hapa katika Kilgoris. Tumefanya marekebisho katika sekta ya sukari, na nashukuru bunge ya kitaifa wametupitishia. Kwa hivyo mtaona marekebisho ambaye itakuwa ni ya kusaidia mkulima. Mimi nikimalizia niseme Bwana Sunkuli, maneno ya usalama. Huyu Ole Tongoyo ako hapa. Si Tongoyo, you know what to do. Keti chini na Kindiki, kama iko shida mkuje kwangu na kwa rais. Lakini mambo ya magari ya DCC na OCPD hiyo tutapanga, itakuja. Hiyo magari tutawapatia. And I want to thank the county security team ikiongozwa na county commissioner and your team. Ile kazi mnafanya tunafurahia. Mambo ya pombe na bangi mnapigana nayo, hiyo wizi kidogo kidogo mgangane, na the few challenges you are having ya transport tutamsaidia ndio muweze kuwa effective. Mimi nikimalizia kutoka hapo mambo ya Changa, ministry yetu ya heritage, kuna maneno tunapanga, lakini ukipanga harambee ya kina mama mimi nitakuja. Mbona mtapanga mahali nitalala? I am ready as soon as I have somewhere to sleep. Sasa mniambie, mimi niko tayari nikuje ndio tupangane kwa hiyo maneno. Watu ya kanisa mmesema vizuri. Hawa viongozi wetu maaskofu walishikwa kuhangaishwa watoke kwa William Ruto. Mimi walinishika kila Friday, lakini mimi najua ni mang'aa kiasi. Sasa nikishikwa Friday nikitoka Monday ndio nimeharibika zaidi. Sasa hao maaskofu tulihuzunishwa sana. Ile siku walishikwa, hata Rais William Ruto aliudhika. Karibu aseme hii maneno kama watu ya kanisa watahangaishwa ama tuachane naye, because this is too much. Wachungaji, viongozi ambaye wametiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu wanakamatwa, magari yao yanashikwa, ati wawache William Ruto. Siasa yetu ilifika kiwango ambaye hawezi kubalika katika dunia yoyote, that hata kama ni nini, wachungaji wa Mungu ati unawahangaisha, bishop ati alale kwa cell. Mimi sikuwa na shida kulala kwa cell kwa sababu mimi pahali nilizaliwa cell nilikuwa naona kama ni hoteli. Iko maji, iko stima, iko nini. Sasa pale si mbaya. Lakini sasa hao mabishop kufungia hao kwa cell ni makosa. Na ndio hiyo serikali iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Ndio iliangushwa na Mwenyezi Mungu. Kushika maaskofu unafungia kwa cell kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa ilikuwa ni mbaya. Kwa hivyo mimi nimekubaliana na nyinyi, mko na haki haraka iwezekanavyo mufike pale kwa ikulu ya rais, mkuje hapo muombe, mkule na yeye na mumuombee na muombee ikulu, na pia muhakikishe amefika, si ndio? Kwa hivyo hiyo mimi nitapanga haraka iwezekanavyo mkuje pale kwa rais, kwa sababu nyinyi mlisimama na sisi 100%. It is good you come there. Ama mnataka kuja hapa kwake nyumbani, ama mnataka kuja ikulu pale Nairobi? Wanasema wanataka Nairobi. So tutapanga, you must come. Ndio pia mkuje mtuletee program ya makanisa. Mnajua rais anapenda kanisa na tutaendelea kusaidiana. Nikimalizia, Bwana Kimani Ichung'wah amesema vizuri, hii mambo ya kupeleka askari yetu Haiti wa polisi ni kitu ya maana sana, ya kwamba polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers wa professional ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia. Na hii Haiti Kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi.